Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, Dr. Mitena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Zari the Boss Lady pamoja na mwanae Tiffah, lakini vile vile namuona Uncle Shamte na watu wengi wengi sana kutoka Tanzania, mastaa tofauti tofauti wamejitokeza hapa kwenye page ya Tiffah wakijaribu kumsupport Zari the Boss Lady kile ambacho amekiandika kwenda kwa binti yake. Wameshangazwa sana, mtoto mabadiliko yake ni ya hali ya juu kwa kutokea. Unajua Tiffah of course ni binti ambaye anazaliwa unamuona na anabadilika unamuona kila kukicha. Yaani unaweza asipostiwe siku tatu hivi nne au wiki, akija kupostiwa amebadilika sana. Kwa hiyo mtoto ambaye anakuwa kwa kasi sana, na Zari the Boss Lady mwenyewe ni mtu ambaye anajivunia na kuwa proud na huyu mtoto. Anasema kwamba yes, huyu binti yuko vizuri sana, ana akili, yuko smart, akifundishwa kitu anakaa nacho kichwani. Yaani mtoto fulani ambaye Zari anajivunia sana, na huwa anasema kwamba Tiffah atakuja kuwa mtu mkubwa sana, huenda katika uigizaji kwa sababu au mambo ya fashion hatujui, lakini Zari anamtabiria makubwa mwanae. Ni jambo zuri sana kwa mzazi kumtabiria mema mtoto wako, kwa sababu hicho ndo kitu ambacho ni kinamuongezea pia baraka mwanao, anakuja kuwa kama unavyotaka wewe awe. Sasa Zari the Boss Lady bana anashangazwa na jinsi mwanae jinsi anavyozidi kukua kila kukicha. Kila kukicha Tiffah anabadilika, anakuwa mkubwa, anashangaa sana. Yaani yeye mwenyewe Zari haamini. Kuna picha ambayo aliweza kuposti kwa ni siku kama mbili hivi zimepita kwenye peji ya Instagram ya Tiffah, aliposti picha tatu hapa, Tiffah akiwa kanaonekana kabinti kakubwa. Sasa Zari anashangaa, eh? Yaani mtoto anakuwa mbele ya macho yangu kweli? Hadi anacheka. Yaani mimi mtoto nimemzaa halafu namshangaa anakuwa kwa kasi sana. Muda sio mrefu utashangaa Tiffah anamzidi hata urefu mamake. Muda si mrefu, kwa sababu ni Tiffah anaonekana anakuja kuja hivi. Nashangaa ameshamfikia mamake urefu, vitu kama hivyo. Namuona, lakini yote ni yote, Zari yeye anashangazwa na jinsi mtoto wake anavyokuwa kwa kasi sana. Uncle Shamte hapa namuona alikuwa mtu wa kwanza kabisa kuja comment, unajua, akasema kwamba uje Bongo sasa, uje Bongo sasa, mke wangu. Kwamba sasa umeshakuwa, uje Bongo sasa mke wangu, uje Bongo sasa. Wanasema kwamba peke yake au na Nilani. Wanasema Uncle Shamte kwa kweli, maana bi mdogo akikaa mbali yenyewe pia ni mateso. Aje wapambanie kombe na mama Dangote, au unasemaje Uncle Shamte? Wanasema kwamba mtoto akae kule mamake mtoto akae kule mamake mzazi yupo. Wanasema tumekuza jamani, Diamond suni tunapokea mahali mtandale wetu mashallah. Lakini Tiffah si wa kuolewa leo. Tutapokea mahali lakini sio leo, kwa sababu bado huenda akaja kuwa mtu mkubwa baadaye, kama anavyosema mama yake, akaja kuwa msanii, akawa mtu wa fashion, akaja kuwa hata president, you never know, akaja kuwa rais wa Tanzania. Inawezekana, yote inawezekana. Wanasema tumekuza jamani kwa kweli. Anasema kwamba we your online parents love you so much Tiffah. Wazazi wake wa online tunampenda sana. Wasema final Insta is translating Swahili. Tanzania have been over stepping on us comment what you can understand. Wasema kwamba miss you, kamekuwa jamani, I say beautiful Latifa, kipenzi chetu sisi wa Tanzania. Wasema kwamba no wrong the red man. Wasema kwamba Katifa Dangote kanakuwa jamani, ha? Yaani kanakuwa mbele ya macho yetu hivi tunakaona. Kamekuwa mbele ya macho yetu tunakaona. Taratibu tu hivyo, taratibu, kanakuwa kanajua kwamba mama hapatani na Wema, mama hapatani na Hamisa, mama ashaongea ashatukana na Juma Lokole. Kwa mwisho wa siku Juma Lokole pia anaanza kutengeneza bifu na Katifa. Tiffah anamchukia Juma Lokole kwa sababu shamwambia Zari yuko hivi, mara nani, yaani mtoto anakuwa kwenye mtandao wa kijamii afu anayakuta. Wanasema kwamba yes baby girl, I remember when you were just a toddler. Time waits for me, for no one beautiful. Unasema kwamba beautiful Tiffah, unasema kwamba jamani ni kazuri. My wee unakuwa kwa kasi ya 10G, yani kanakuwa kwa kasi sana haka katoto. My lovely cute aunt. Unasema kwamba Princess Latifa, unasema baby boy, unasema kwamba so beautiful princess, unasema da Ni kazuri lakini mekaona katifa ketu ni moto. Anasema growing up too quickly. Kako vizuri Tiffah Dangote. Anasema kwamba ni karembo sana we, I say mashallah, Mwenyezi Mungu kakubariki katoto kako kazuri. Unasema kwamba ni karembo, mtoto wa Diamond kabisa huyu. Yaani huyu hatuwezi hata kudai DNA kwa sababu ni wetu kabisa. Kwamba hatuwezi kudai DNA, mtoto ni wa kwetu kabisa huyu bila kipingamizi. Yaani huyu Tiffah ni wetu wetu kabisa. Mwingine anasema kwamba jamani jamani, katifa ketu kiboko kamekuwa kawa mkubwa haraka, mafisi wanakungojea huku mjini. Umekuwa haraka, mafisi wanakungoja huku mjini. Diamond atawapiga bastora. Kwa hiyo mtoto huyo Diamond atapiga bastola watu, hamtoamini. Ila ndo nawaambia ukweli huo. Wanasema kwamba big shit, wanasema kwamba you are watching Enola. Wanasema kwamba Tiffah amekuwa kweli aisee. Yaani juzi tu kalikuwa kadogo, leo hii kamekuwa kakubwa sana. Wasema pretty smart girl, wasema can't wait to Princess Tiffah kuwa mdada mkubwa na yeye. Wanasema kwamba gorgeous beautiful princess, wanasema kwamba beautiful princess Tiffah unafanya shingo kama baba yako. Then here we go. Wanasema kwamba kabisa, maana toka huko tumboni ulivyoonyesha sura tu watu tukaanza tukufollow kumfollow Tiffah. Amekuwa sasa, amekuwa mkubwa. Wanasema da huyu yuko nyuma kwenye TV nikajua ni Taraji wa Esma. Wanasema kama unazidi kuwa mrembo sana katoto kako jamani, kanazidi kuwa kazuri zaidi. Wanasema kwamba beautiful Tiffah, wow so beautiful girl. Wanasema kwamba beautiful Tiffah wangu nakupenda sana. Wanasema kwamba our girl is beautiful. Wanasema kwamba Tiffah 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 Tiffah. Simo Dangote, good morning looking beautiful. Wanasema kwamba final translation. Wanasema kwamba Tandale finest. Wanasema kwamba she is so beautiful. Wanasema kwamba beautiful in and out. Beautiful in and out. Tunakupenda lakini Tiffah wangu wewe, Tiffah wangu wewe, tunakupenda sana. Wanasema kwamba kwani shida nini jamani? Mwacheni Tiffah wangu huyu, nishajiwekea malengo ya kuja kuishi naye. Kwa hiyo hata mkiongea vipi stili huyu ni wa kwangu tu. Hata mkiongea vipi stili huyu ni wa kwangu. Wa kwako umetoa mahali jamani. Jamani toa mahali. Tunampenda wengi, sio wewe peke yako aisee mazee. Sio wewe peke yako mazee. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu. Na sijui una maoni gani, wewe comment yako chini sisi nao, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi usisahau kusubscribe, kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba kusubscribe. Usisahau kulike na comment. Mimi ni Kerry, kazi yangu kuletea update zote za mastaa wetu. Ciao.